Mfululizo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukiyatoa kwa njia mbalimbali. Leo tutakuwa na mada inayozungumzia swala la uambukizo katika njia ya via vya uzazi. Kwa lugha nyingine iliyozoeleka inaitwa PID au Pelvic Inflammatory Disease kwa lugha ya kitaalamu. Hii ni hali ambayo mara nyingi huwa inawashambulia sana wanawake tofauti na wanaume. Lakini ni hali ambayo inatokea baada ya bakteria kupatikana kuingia katika via vya uzazi vya mwanamke, kwa maana ya kwamba inaweza ikaenda kwenye shingo ya kizazi ikapanda ikaenda kwenye tumbo la uzazi ikaenda kwenye mirija na ikatokea nje mpaka kwenye mayai na ndani kwenye tumbo la kawaida. Na hali hii kufikia mahali sasa ikaanza kuwa na dalili ambazo dalili zake mara nyingi kwa uchache huwa inaanza na dalili ya kuumwa tumbo la chini ya kitovu. Huwa inatokea unasikia mwanamke anasema naumwa sana tumbo la chini ya kitovu, na hali hiyo huwa inaenda kwa muda. Baada ya hapo inaambatana sasa na uchafu kutoka katika njia ya uke. Sasa uchafu katika njia ya uke huwa kuna namna tofauti ya rangi tofauti. Kwa hiyo unakuta tumbo linauma, lakini uchafu unatoka katika njia ya uke, na mara nyingi huwa ni uchafu wa rangi ya njano au uchafu wa rangi ya kahawia ambao ni brownish. Vile vile wakati mwingine pamoja na uchafu huo kutoka, kama hii PID itachukua muda zaidi, unaweza kukuta kwamba na fungus wanaingilia pale pale baada ya yale mazingira ya sehemu ya uke wa mwanamke kuwa tofauti kwa sababu ya ile infection. Kwa hiyo ikiingiwa vile vile na fungus, utakuta tena ule uchafu hauwi wa njano au brownish peke yake, utaanza kuwa na hali ya maziwa ya mgando, na uchafu huu mara nyingi hutoa harufu, unatoa harufu. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo ni kuu sana. Ziko zingine ndogo ndogo, lakini hizo ni kubwa, hizo tatu. Kwa hiyo mama au mwanamke, ukiona una hali kama hiyo, ujue hiyo ni dalili tosha ya kukufanya ukatafute matibabu, kwa sababu ya hali yenyewe ya ugonjwa ulivyo, unavyoendelea huwa unaleta athari nyingi. Kwa ukipata dalili hizo, shime shime mwanamke kujitahidi kutafuta matibabu. Vile vile tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na hali hiyo matibabu huwa yanapatikana. Na matibabu tunaweza tukayagawanya katika njia kuu mbili. Matibabu ya hiyo PID ya kawaida na matibabu ya PID ya muda mrefu. Kwa maana nyingine tunasema kuna acute PID na kuna chronic PID. Kwa hiyo ya kwanza ambayo ni matibabu ya kawaida ya acute PID au ya muda ya kawaida ni kwamba huwa tunatakiwa kutumia dawa zinazoitwa antibiotic. Na antibiotic hizi zinatakiwa zichaguliwe vizuri, kwa sababu zisipochaguliwa vizuri utashangaa kwamba unatumia dawa lakini inarudi, wale bakteria wanafubaa kidogo tu, baadaye inarudi. Kwa hiyo unatakiwa uchagulie antibiotic nzuri ambazo zitaweza kuwaua wale wadudu vizuri. Kwa hiyo ukiwahi mapema ukatumia zile antibiotic vizuri, hakika kwamba utakuwa umepona kabisa. Hatua ya pili inayosema kwamba ni PID ya muda mrefu au chronic PID ni kwamba unakuta kwamba wale wadudu wamepata muda wa kuzaliana vya kutosha na dawa za kawaida zinashindwa kuwaondoa. Unaweza kupata aweni kidogo tu, baadaye ikarudi tena. Na ikitokea hivyo sasa, matibabu mazuri ambayo hayatakuchosha, kwa sababu hata wiki iliyopita nimekutana na mama ambaye ameshatibiwa zaidi ya mara tatu mara nne, lakini hakuweza kupona vizuri. Ni vyema basi nje ya kutumia antibiotic, ule uchafu ukachukuliwa ukaoteshwa maabara. Baada ya kuoteshwa maabara, kitakachoonekana pale tutajua ni wadudu aina gani au ni bakteria aina gani waliosababisha hiyo shida. Na sio hivyo tu, vile vile utajua ni dawa aina gani itawatibu.
Kwa sababu mara nyingi unakuta watu wameshatumia dawa nyingi za antibiotic nyingi nyingi bila manufaa. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita culture and sensitivity. Kwa hiyo inafanyika, uchafu unachukuliwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kwa ile chronic PID ni rahisi kuitibu kwa njia hiyo, kwa uhakika na kwa muda mwafaka na kwa dawa ambazo zimekuwa recommended au zimeshauriwa kulingana na yale majibu ya maabara. Kwa hiyo matibabu huwa yanakuwa hivyo. Pamoja na hayo sasa kuna mambo ambayo na tukaangalia tukasema pamoja na hayo kisababishi kikubwa kinakuwa ni nini cha hii hali? Kisababishi kikubwa cha hii hali mara nyingi kwa asilimia kubwa huwa ni uambukizo wa bakteria, mara nyingi ni kwa njia ya kujamiana. Utakuta kwamba kwa namna moja ama nyingine imepatikana hiyo hali ya infection kwa mmojawapo, alafu mnaambukizana. Njia nyingine ambayo sio ya kawaida sana ni ile ambapo unakuta kuna uambukizo kwenye system, yani kwenye system ya mwili, alafu ule uambukizo unaenda kuwepo katika via ya uzazi. Lakini njia kubwa ambayo inafahamika zaidi ni hiyo njia ya kujamiana. Ni njia rahisi hapo unaweza ukaipata huo uambukizo. Kwa pamoja na hayo, ili kuepukana na hali kama hiyo, ni vyema basi tukazingatia mambo muhimu ambayo yanaweza yakatusaidia ili kuepukana na hiyo PID. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu ni usafi katika sehemu zetu za siri, hasa labda sehemu ya uke. Ukizingatiwa usafi mzuri, ni rahisi kujikinga na hiyo hali. Lakini pamoja na hayo, kikubwa zaidi ni kujiepusha na mahusiano mengi na vile vile kutokuwa na ngono zembe. Kwa hivyo vitu vyote vinashabihiana kuleta uambukizo katika njia ya via vya uzazi. Vile vile pamoja na hayo yote, lazima tu tuna mazoea au tabia ya kufanya check up mara kwa mara. Tukifanya check up mara kwa mara inatusaidia sana kugundua hata kama ile PID ambayo haijaanza dalili, unaigundua na unaitibu kwa wakati. Kwa hiyo hayo mambo muhimu sana ya kuzingatia ili tuhakikishe kwamba aidha hatupati PID kabisa au tunaitibu PID mapema kabla haijaleta athari, kwa sababu PID ina athari na zifuatazo ndizo athari ambazo unaweza ukazipata ukiwa na PID na ukiwa umekaa nao muda mrefu bila kuitibu. Jambo ambalo ni kubwa sana ambalo lina impact au lina athari kubwa kwenye jamii yetu ni ugumba. Kuna ugumba ambao unapatikana kutokana na PID za muda mrefu ambao ni chronic PID. Kwa mfano, wale wadudu wakipanda waenda kwenye mirija. Ukifika kwenye mirija huwa wanaharibu mirija kwa kuila. Wakila ile mirija wakati inapona inaziba yote. Kwa hiyo ikiziba yote ni rahisi sana kwa mwanamke kutopata ujauzito. Lakini pamoja na hayo, vile vile huwa usipotibu kwa wakati utaenda kupata tumbo la kuuma chini ya kitovu mara kwa mara. Utakuta malalamika tumbo la mara kwa mara chini ya kitovu, akipima haoni kitu. Ni matokeo ya kukaa na PID kwa muda mrefu bila kupatia matibabu. Na pamoja na hayo vile vile, kama nilivyosema, mirija ikiziba itafika mahali hata kupata mtoto ikiwa shida. Njia inayokuwa imebaki moja tu ni ile njia ya kupandikiza, na njia ya kupandikiza ina gharama. Kwa hiyo si kila mtu ambaye anaweza akafikia hatua hiyo. Kwa hiyo wapendwa, wamama, wababa, tushirikishane wote pamoja katika hali ya kulinda afya zetu. Inapotokea hali kama hiyo, baba na mama tushirikishane, kwa sababu wa baba hatuathiriki kama wa mama. Sisi mara nyingi tunaweza tukawa tuna hiyo hali tukawa tunaambukizana na wamama au ikatuathiri kidogo tu. Kwa hiyo hali hii ni hali ya kushirikishana pamoja na kutiana moyo ili tupate matibabu, kujiepusha na hizi athari ambazo nimezitaja hapo awali. Kufikia hapo ninamaliza somo hili, nakaribisha tena kwa ajili ya masomo yatakayofuata. Karibuni sana.